Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona sasa hivi Paula ndo yale ambayo ulikuwa unasema jana kwamba sasa hivi kuna tu vitu ambavyo Paula nani huyu Paula anaona kwamba yeye anato wengine hawana.
Hawana, kwamba mi nimeshakuwa, mi najua vitu vingi. Yaani ndio maana hata Mange Kimambi anasema kwamba huu umri huu ni umri ambao hawa watoto wanajikutaga wanajua kila kitu kuliko watu wengine. Wanajikuta no, yani unajua sisi vijana watu tuseme vijana wale, unajua bora sisi tumeshatoka kwenye umri wa kina Paula, sisi ni watu wazima sasa hivi. Ila vijana walio wengi hata mzazi anaweza kumchukulia poa sana kisi kwamba mama hajui chochote huyu baba, hawa walikuwa wa shamba shamba tu umekuwa zamani. Kumbe mzazi ni mzazi, aliyekutangulia amekutangulia, anajua vitu vingi kuliko wewe, kwa hiyo inabidi umheshimu. Sasa Paula anaanza kutoa ushauri kwa watu wakubwa. Imagine, yani Ushauri wa mapenzi.
Ushauri wa mapenzi.
Ndio kwanza ana miaka 19 lakini anaamua kuwashauri watu, anawashauri wanaume jinsi ya kuwahenda wake zetu, jinsi ya kuwahenda wapenzi wetu. Kanatoa ushauri ka binti kadogo kanaanza kuwapanda kichwani watu wakubwa. Namna gani hapa? Namna gani hii? Inachezwa faulo kabisa, moja mbaya kabisa. Namna gani hapa? Paula anaendea alafu wenzake. Anaanza ushauri sasa hivi. Yaani sasa hivi kama shaona kwamba mimi nayaweza yote pasipo mtu yeyote. Unasema kwamba nayaweza anasema kwamba nayaweza yote kwa jina lako Bwana. Yeye anasema kwamba nayaweza yote pasipo mtu yeyote. Hivyo kwa Paula.
Paula bwana kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kusema kwamba wanaume wengi wanafikiri wanawake huwa wanapenda hela kwenye mahusiano. Dada atakiwa akamatwe achapwe mboko.
Paula.
Atakiwa akamatwe achapwe mboko nyingi.
Hatari sana. Huyu mtoto ni hatari. Huyu mtoto ni hatari. Kwa maana yake anatushauri sisi wanaume kwamba msifikiri
Kamejuaje kenyewe kwanza?
Si ndo hapo, yani si ndo kameshakuwa sasa hivi kanajua mambo mengi. Kwa hiyo kanabidi kaanze kutoa elimu ya bure kwa watu ambao wanahisi maisha yako hivyo, kumbe hayako hivyo. Sisi wanaume kanatushauri msihisi maisha yako hivyo, kumbe sisi tunajua toka zamani. Hao na wanawake wengine wanajua toka zamani, lakini yeye kanaamua kutoa ushauri kwa mara ya kwanza, kakihisi kanajua peke yake hilo swala. Ndio maana kaanza kuongea, kanaandika ujumbe mzuri kama huo mzito.
Anasema wanaume wengi wanafikiri wanawake huwa wanapenda hela kwenye mahusiano, lakini sio kweli. Hela huwa ni kitu kidogo sana kwenye mahusiano. Au mama yake alikaambia?
Ni yeye mama anaweza kumshauri sasa hivi. Mama kuhusiana na mapenzi, mama Amshauri mama, wewe mama unakosea.
Labda Paula ndo amshauri mama.
Yule mwanaume ungefanya hiki na hiki. Yaani sasa hivi unajua mama hivyo mbinu unajua hiyo mama wewe. Mama yule mwanaume Harmonize ulikosea kwa wewe ungedash kwanza. Yaani sasa hivi kana kwa kanamshauri, kanampa mbinu. Ndio maana kanaamua kuwashauri mpaka wanaume.
Anasema kwamba wanawake wanapenda security na wala sio hela. Hela ni kitu kidogo sana. Wanawake wanapenda kudekezwa kama watoto na wala sio pesa. Pesa ni kitu kidogo sana. Anasema wanapenda kujaliwa na wala sio pesa. Pesa ni kitu kidogo sana.
Kwa maana yake
Lakini vile vile wanawake wanapenda kupendwa.
Hiyo ni Paula. Kwa maana yake wanapenda security, ndio maana Rayvanny mabodyguard nyuma wa kutosha. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Wanapenda kudekezwa, ndio maana Rayvanny anaimba nyimbo za mapenzi, nyimbo za mahaba. Mtoto anasema hapa kidogo hapa, unajua mamangu niambie na kuimbia, afu kuma bodyguard wako nyuma, bodyguard ulinzi. Hiyo ndio security anayoitaka mtoto. Namna gani? Kuna pia atatoka kwa Rayvanny.
Wanapenda kujaliwa.
Wanapenda kujaliwa.
Kwenye birthday analia ndo anasimamia
Rayvanny kila kitu, nguo si nguo ya mama, hisia nani, mpaka majirani wote, msishangaze mtu Rayvanny hapo si ananijali, jana kanitumia zawadi hizo ndo nataka. Kwa sababu kujaliwa, kwenye kujaliwa hapo ndo inaingia pesa. Yaani huyu mtoto hajui mambo, si anatuelewa sisi wanaume, kwa sababu wanawake si wanaume wanadhani sisi wanawake tunapenda pesa. Ile neno kujaliwa ndo pesa yenyewe.
Utamjali vipi?
Yaani ndo pesa. Sio kwamba eti si kumjali tu kwamba eti kaumia eti kaugua na unasema pole. Haisaidii, inatakiwa umpeleke hospitali, hiyo ni pesa.
Pole hiyo inaingia kwenye kipengele cha kudekezwa.
Kwenye kicha za kudekezwa. Kwa maana yake unajua kwenye kujali na kudekezwa ni pesa. Kumbeba amechoka, sema mimi sitembei, unaita Uber anapanda, hiyo ni pesa. Hapo inaweza kutumika pesa. Huyu mtoto anatupanda kichwani sisi ambao namna gani wewe Paula? Unacheza faulo kabisa mbele ya referee. Paula ni wa moto.
Paula mtoto mdogo kaanza kushauri.
Anaanza kutushauri sisi watu wakubwa. Jamani.
Huyu kwamba Kwa hiyo anatushauri sisi watu wazima kuhusu mahusiano. Yaani watu wamepagawa kabisa.
Na mtanyoka. Na huu mwaka ni wa Paula, number one on trending. Kila
Sasa kwamba hajui alikuamkia sisi ndiko tulikolalia usiku mzima.
Watu wanaumia.
Watu wanaumia sana.
Mtoto kaanza kuwashauri mambo ya mapenzi.
Paula kwanza kutushauri.
Eti kujaliwa. Sasa utamjalije mwanamke bila pesa ndugu yangu? Hatari mno hiyo.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anaongelea wanawake wa nchi gani huyu? Wanawake wa nchi gani ambao anaongelea?
Nchi Tanzania hii ya kwetu.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mimi anasema kwamba anasemaje huko? Anasema kwamba ko Rayvanny ana security ya kutosha, sio?
Ndio maana mtoto kadata katulia pale kabisa na anabembelezwa, anafarijiwa vitu kama vile. Kwa hiyo
Sasa kwamba huyu anatengenezewa, kwamba huyu anatengenezwa kuwa moja kati ya wanawake waliotembea na Rayvanny. Anasema atajua suni tu. Acha tuone hiyo drama. Hii ni Bongo Nyoso bwana.
anaenda kuwa kwenye orodha au idadi ya watu ambao Rayvanny ashawahi kuwa nao kwenye mahusiano.
Basi.
Kwa asijiaminishe sana kivile na akaanza kuwachukulia wengine kama vile hawana thamani ya kupendwa.
Sasa kwamba Rayvanny awe kapuku, hana umaarufu, alafu tuone kama atajusheua naye.
Watu wanafikiriaga mbali. Inawezekana ni sawa tu na leo Uncle Shamte anasema kwamba Uncle Shamte umeweza kupata nguvu za kumnyanyua Mama Dangote kwa sababu tu ana pesa. Angekuwa hana pesa hata upiganie picha ungekuwa unaona aibu, ungekuwa unajichenga.
Ndio nasema hivyo.
Nikasema maskini wa Mungu mzee ana kazi sana. Hizo nguvu unatoa za kumnyanyua mtu ambaye ana hela. Ndio kwa sababu una pesa hata kama mbovu zitauma unajikaza tu, piga picha haraka.
Sasa kwamba tuliza mshono wewe. Anasema kwamba kaizi wewe, kaizi wewe. Anasema kwamba unajisikiaje wewe mwizi, utakuja kujiibia mpaka mwenyewe. Sasa kwamba security anayoizungumzia ndo wale mabouncer wa Rayvanny au?
Hao ndo security yenyewe.
Sasa kwamba mwambie asitufanye sisi misukule kwa security gani? Si angeenda KK security.
Kama anataka security.
Kwa sababu kwamba mtoto mdogo anataka kuwafundisha watu wazima maana ya mahusiano. Paula bwana.
Ndio hivyo mtanyoka tutaratibu mtu tutaelewana, tutaheshimiana.
Sasa kwamba atulie, kwamba huyu naye atulie bwana. Hana jualo, anaongea ongea tu ndio maana jamani. Sasa kwamba anapiga story na under 18, kwamba anapiga story na under 20 wenzake. Anasema sawa dogo, kwamba sawa mdogo wangu, kuwa uyaone mama mama.
Wanaendelea anawashauri ambao hawajafikisha miaka 20 wenzake.
Sasa kwamba security ni hera mzee baba, sema kapunguza ukali wa maneno tu.
Lakini sio kwamba security anayoimaanisha mkajua labda ni ulinzi wa mabodyguard.